Habari za jioni ndugu zangu, watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa nyimbo za mtumishi wa Mungu Boniface Patson Mwaitege ambaye ndiye niliye mbele yenu. Nimeona nijitokeze nizungumze na nyinyi kuhusiana na taharuki na habari au uvumi ambao umekuwa ukienea mitandaoni na kuchanganya watu, kuwashtua watu. Nimekuwa nikipata kuzushiwa mara nyingi, lakini hii ya safari hii inaonekana kidogo imenifanya mpaka nije nijitokeze nizungumze. Nimekuwa mpuuziaji, lakini nimeshindwa kupuuzia hii, maana nimeona wengi wataumia, wengi watakuwa wapo katika hali ya sintofahamu. Ndugu zangu wapendwa, mnayonitazama, mimi ndugu yenu Boniface Patson Mwaitege, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nipo mzima wa afya kama mnavyoniona, sijapata matatizo yoyote, sijapata ajali yoyote, ni uzushi tu. Kwa hiyo naomba kama unanisikia basi nisaidie kumfikishia taarifa na mwingine ili kujaribu kushusha presha ya uzushi huu ambao bado sijajua chanzo ni nini. Sijajua chanzo ni nani ambaye anaanzisha uzushi huu mara kwa mara, na sio kwangu tu peke yangu, ni waimbaji mbalimbali wamezushiwa. Tumesikia Bahati Bukuku, tumesikia Rose Muhando, umesikia mimi. Hata sasa hivi ukiandika hapo mtandaoni mazishi ya Boni Mwaitege, unaletewa jeneza, unaletewa na picha yangu na watu wananiaga, sijui imekuwaje, lakini nimekuwa nikipuuza. Lakini sasa nimepata ushauri na pia watu wameniambia kwamba ni vizuri nikajaribu kufuatilia jambo hili, na naomba niwatoe hofu wapenzi na wafuatiliaji wa nyimbo zetu kwamba tayari nimelikabidhi jambo hili kwa watu ambao wana uzoefu, ni wataalamu, wapo kwa ajili ya hiyo. Vijana wa mama yangu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, ambao naamini kabisa wanaipenda nchi yetu, wanapenda tasnia ya mziki. Kama mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akijihangaisha, akijishughulisha kuweza kutusaidia wasanii. Kwa hiyo naamini nimelifikisha hili jambo mahali sahihi, nao wataenda kufuatilia wajue chanzo ni nani, alafu hatua nyingine ziweze kuchukuliwa ili kuepusha hii hali ya sintofahamu ambayo inajirudia rudia ya kuzusha na kushtua watu namna hiyo. Ninaiamini serikali ya mama yangu na naweza kusema sasa hili jambo nimeshamwambia mama, nimemwambia mama nimemwambia Mama Samia kwa njia hii tayari wale watu wake, watu ambao wanamsaidia kufanya kazi, kutetea wanyonge kama sisi ambao pengine mtu anaamua tu, anajua Mwaitege atanifanya nini. Kweli mimi siwezi kumfanya chochote kwa sababu kwanza ni mtumishi wa Mungu na sina muda wa kuvutana vutana na watu, lakini ninaamini Mungu atainua watu ambao watapambana kwa niaba ya sisi watumishi wa Mungu. Watapambana kwa niaba yangu, watapambana kwa niaba ya Rose Muhando, watapambana kwa niaba ya Bahati Bukuku, watapambana kwa ajili ya sisi wote ambao tunazushiwa kila siku. Tumemwomba Mungu, mama yetu na serikali yake waguswe na jambo hili, alafu wanyamazishe hawa watu ambao ninaamini ni watu wa kawaida kabisa, ila tu kwa sababu kulikuwa hakujafanyika reaction yoyote. Kwa hiyo wapenzi wale mlioshtuka na taarifa hii nawapa pole, lakini asanteni pia kwa sababu ya upendo ambao mmeonyesha. Wengi mmepiga simu mpaka simu yangu ikapata moto kabisa, nikasema hii jambo limekuwa kubwa. Nimekuja kwenu kuambia hakuna chochote, ni uzushi mtupu. Nisaidie kumwambia na jirani na mtu mwingine, na tutarajie pia nyimbo mpya hivi karibuni. Kuna wimbo ambao nimeimba nikiwatia moyo walimu waliohangaika kutufanya tujue kusoma, tufanye hivi, utatoka hivi karibuni. Mungu awabariki sana, nawapenda.